Leo taifa letu limeongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwenda kujiandikisha, ikiwa ni siku ya kwanza ya process au mchakato wa mwananchi mwenyewe kushiriki kutengeneza serikali yake kuanzia ngazi ya serikali ya kijiji pamoja na serikali ya mitaa. Wananchi wa mkoa wa Arusha tumepewa siku 10 kuanzia leo tarehe 11 mpaka tarehe 20. Kwa hiyo katika hizi siku 10 ambazo leo rais wetu ametuzindua, katika mkoa wa Arusha tayari rasi ameshajiandikisha, ikiwa ni ishara ya watu wote wakiwepo na watendaji kuhakikisha wamepata nafasi ya kutumia haki yao ya msingi ya kujiandikisha ili tuweze kupata haki ya kuchagua viongozi tunaotaka. Kuna mtu anaweza akajiuliza swali, mimi na kitambulisho cha taifa au cha mpiga kura, kwa nini kajiandikishe kwenye daftari tena? Utaratibu wa uchaguzi wa serikali za mitaa ni wananchi wanaokaa kwenye eneo husika kumchagua kiongozi wao, na ndio maana tuna daftari linalokutaka wewe ukajiandikishe kwenye mtaa wako, kijiji chako au kitongoji chako, ili upate uhalali wa kuchagua viongozi akiwemo mwenyekiti na wajumbe wake katika mtaa husika au kijiji husika. Kwa hiyo pamoja na kwamba una kitambulisho cha mpiga kura, lakini hii ni fursa adimu na muhimu ya kujiandikisha ili uweze kumpata kiongozi wa kijiji chako. Kama unahitaji maendeleo ya barabara, unahitaji maendeleo ya maji, unahitaji maendeleo ya umeme, na unajua kabisa kwamba unahitaji usalama katika kijiji chako au mtaa wako, ni wakati wako. Na ndugu zangu, mabadiliko hayaanzi juu. Usisubiri kumchagua diwani, kumchagua mbunge na rais ndio kaona umeingia kwenye uchaguzi. La hasha. Tunavyowachagua wenye viti wa mitaa na vijiji, watu wazuri, watu waadilifu, watu wenye ahadi za kweli na wanatekeleza, watu waaminifu wasiojihusisha na madawa ya kulevya, watu ambao si sehemu ya majambazi, wakapata nafasi hiyo, maana yake tayari utaleta chachu katika ngazi ya kata, kwa kuwa kwenye kata utakuwa umempa nafasi yule diwani kupata viongozi wanaoleta hoja za wananchi kwenye baraza la kata, na yeye atakuwa na ujasiri wa kwenda nazo kwenye baraza la halmashauri, na hatimaye mbunge atakuwa na ujasiri wa kupeleka kwenye bunge la jamhuri, na mwisho wa siku nchi yetu yote inakuwa na viongozi wazuri, waadilifu na waaminifu. Tukipuuzia katika ngazi za mitaa na vijiji ambako serikali ya Daktari Samia imeleta pesa nyingi sana, tutajikuta pesa zinakwenda na zinaliwa. Tawapa mfano mmoja mdogo tu. Leo asubuhi nimepokea simu ya mwananchi ambaye anajenga shule moja katika mkoa wetu wa Arusha, lakini katika ujenzi wake wa hiyo shule kajenga tangu mwaka jana, hajalipwa pesa yake, na zile fedha zimetumwa na Daktari Samia kwenda kwenye ngazi ya chini ili wajenge shule yao, tena shule ya sekondari. Matokeo yake mratibu wa elimu anamlazimisha yule mhusika ili asaini ampe kwanza hela yake. Tukiwa na viongozi wazuri watasimamia vizuri, na hata wakandarasi, wadhabuni na wananchi wanaofanya kazi zao wanalipwa pesa zao kwa wakati. Kwa hiyo nakupa picha tu ambayo mambo yanafanyika kwenye ngazi ya chini na watu wanakosa fursa ya kuchukua hatua. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaweka mkazo, na sisi mkoa wa Arusha tunafahamu ya kwamba kila mtu anauelewa mpana wa juu ya umuhimu wa kiongozi bora. Kwa twendeni tukajiandikishe. Maeneo ya kujiandikisha yako wazi. Tunaenda kwenye kila ofisi ya umma iliyoko ndani ya kijiji au mtaa, ikiwa ni majengo ya shule, ikiwa ni ofisi ya mtendaji wa mtaa, ikiwa ni wapi, yako maeneo yametengwa kwa ajili ya kujiandikisha. Lakini pia kuna maeneo mengine unakuta yana umbali. Kwenye baadhi ya mitaa wamewekewa zaidi ya vituo vitatu, vinne, vitano, kutegemea na ukubwa wa mtaa. Lakini pia hata kwenye vijiji au vitongoji nako ni sehemu mojawapo, kama ni ofisi ya mwenyekiti wa mtaa au mwenyekiti wa kijiji, kama ni kwenye tawi, kwa maana ya kwamba kwa mtendaji wa mtaa, kote kule wametoa fursa ya kuweka maeneo ya kujiandikisha. Na pale ambapo hakuna majengo ya serikali, majengo ya umma, maeneo ya wazi nayo yametengwa kwa kazi maalum na kuwekewa watu watakaohusika kuandikisha. Kwa hiyo niwaombe sana tujitokeze kwa wingi kujiandikisha. Na sisi mkoa wetu wa Arusha tunasema tu shiriki uchaguzi Wa serikali za mitaa kwa maendeleo ya taifa lako.